Huyu jini anawasumbua sana watu wengi. Pana huyu jini amefanikiwa kuwafanya watu wengi hawana akili, yaani anawasumbua watu. Naweza nikasema ni bingwa wa kuact, yani ana act, anaigiza. Kiumbe huyu anaigiza, yani kama muigizaji wa movie, na mbaya zaidi anaweza kucheza sini zote. Yani ukitaka ajifanye mwema anaweza, ukitaka kujifanya muovu anaweza, na watu anawasumbua sana, na si hajabu wala si matusi kusema anawafanya watu wajinga, kwa sababu hata watu wabibu wenyewe baadhi yao wasiokuwa na uelewa mkubwa katika mambo ya viumbe au ubobezi mkubwa, pia anawasumbua na anawachanganya vile vile. Sembuse wewe usifahamu chochote. Jini huyu wengi wamemfahamu katika jina la jini Cheketu. Mimi sithibitishi kwa sababu sikuwahi kuongea naye akasema yeye ni jini Cheketu, isipokuwa jini wenyewe hujiita katika majina kama haya kutokana na sifa alizokuwa nazo. Jini Cheketu, watu wanachukua elimu zao kwa Facebook, kwa YouTube, halafu wanaenda kuzifanyia kazi, yani waganga wa kusoma Facebook na YouTube, na wasifahamu chanzo kilianzia wapi. Mitandao imekuwa ni sehemu kubwa ya kupotosha watu. Kiumbe huyu hutumika kuwachanganya changanya watu. Yaani pana mtu anasema mimi na ruhani, kumbe una uji ni Cheketu. Yaani anajiigiza yeye ni mwema. Baadaye atajiigiza yeye ni muovu. Sasa wewe unakuwa ufahamu mimi na jini muovu, atili mimi na jini mwema, atimie na jini mzuri, atimie nikoje, hujielewi. Anakuchezea chezea vile, anakuactia actia. Pia vile vile akienda kwa mganga mwenye uelewa mdogo, mganga ambao ametumia pesa zake, ametumia muda wake, katumia akili yake kubwa kupamba ofisi, na ikaonekana na mapembe ya ng'ombe, na ikaonekana ina majumba ya kobe, na ikaonekana ina majumba ya nini sijui haya wadudu hao wanaitwaje hawa, konokono sijui, ikaonekana ina magamba ya samaki. Akashindwa kuwekeza nguvu zake na mali zake katika kusoma alilmu walmawqif wasilatani illa istiqlali alilm nurun waljahru daun. Akashindwa kuwekeza muda wake katika kutafuta ilmu, basi atamchanganya huyo jini, atajifanya mwema na mganga atasema kweli huyu mwema bwana, wewe una jini mwema sana wewe, huyu jini mkubwa, atakupatia mafanikio. Na atajifanya amepanda na ataongea kweli, kiti huyu mchokozi sana huyu, mchokozi huyu kiti, atuelewi sisi tunataka tumpatie mali, sio tunataka tumpatie mamlaka, tunataka tumpatie ufalme, tumfungulie miongoni mwa nguvu kubwa katika hii dunia. Na kweli akakazia, yes, umemwona eh? Umemwona huyu kiumbe nimemwita. La, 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 wewe mwenyewe mganga umepitiwa mlango wa nyuma, yani wewe umezungukwa, wewe na mgonjwa wako wote mmezungukwa, kwa sababu huyu kiumbe ana act. Kadhalika anaweza akajiact yeye ni muovu, especially waweza akawa mwenyewe anakuja anakukaba mwenyewe, anakukaba, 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 unaumwa mwenzangu, unachoumwa kieleweki. Alafu baadaye tena anakuja ndotoni anakwambia pana mtu anakuloga, pana mtu anakuloga, lakini usijali, nitakupatia dawa. Kama uamini huyu mtu kama anakuloga, ukitoka hapo nje utakuta juu pana unyoya wa kuku, kumbe kauweka mwenyewe. Au utakuta hapo juu pana dawa imefungwa kwa kitambaa cheusi ama kitambaa chekundu au kitambaa cheupe, kumbe kaiweka mwenyewe, anakucheza chezea. Ukajikuta mtu unamaliza gharama zako. Lengo kubwa la hawa mashaitani au lengo kubwa la huyu kiumbe ni kuhakikisha wewe haufiki popote. Hela zako aishie kula sangoma wa Tanga, hela zako aishie kula Tawile wa Kigoma ama wa Tabora. Yaani wewe pesa zako ziishie kwa Ustazi Muhammad, kwa Ustazi Juma, kwa Ustazi Asman. Na zuri zaidi yo, yani mbaya zaidi, mbaya zaidi huwaweza hawa mashehe, huwaweza na hawa watabibu na hawa waganga huwaweza.
Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba huyu ni kiumbe ambaye anawachezea watu. Kwa hiyo pia huyu kiumbe mtu akikuroga usipate mafanikio, lakini nyota yako ikawa kali. Maana pana mwingine ukimloga asipate mafanikio hayapati tu hela apate. Pana mwingine unamloga lakini bado hela zinaingia, madili yanaingia, anapendwa, anakubalika. Kwa hiyo humtumia huyu kiumbe alimradi sasa kukudidimiza kwa mfumo huo. Anakudidimiza kwa mfumo huo, anakwambia uongo unaoendana na ukweli ili uamini. Utakapoamini unaingia mazima, anakufikia. Anakwambia pana ndugu yako wa kike mbaya sana, na wewe ukiangalia kweli kabisa, na anaweza akakutajia mpaka jina. Ndugu yako wa kike mbaya sana, anakufanyia ujinga, na wewe ukiangalia ni kweli anakufanyia ujinga, si utaamini? Atakwambia sasa pana mganga yupo huko wapi huko, yupo huko Kenya au yuko wapi, nenda. Yule mganga anakwambia toa 300,000, utasema walimu wamenielekeza hapa nitapona. Unaacha kumalizia nyumba yako, unaacha kununua kitanda cha maana kuweka ndani, unaacha kununua sofa nzuri. Wewe unakalia sofa mpaka zinakuumiza. Yake ukienda kwa watu umenunua sofa wanaendelea, wewe uendelee. Hela zako wanakula tu, watoa 300,000 na hakiwi chochote. Hakiwi chochote. Baadaye anakugeukia wewe mwenyewe anakuambia yule mganga alikuwa ni mtu mbaya sana. Alikuwa mtu mbaya sana. Ukitaka kuamini kama alikuwa ni mtu mbaya, iangalie dawa alokupa inakuwasha. Mambo. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu ni kiumbe ambaye anachezea akili za watu. Ni kiumbe ambaye anagharibu akili za watu. Yaani ni kiumbe cheketu, ni muigizaji. Anaigiza, anawacheketua watu, cheketu cheketua, cheketu cheketua. Akili yako unaicheketua tu. Inafikia mahali umechoka, na siku unakuja kutahamachi kaburi li hapa, utaenda utazikwa na itaonekana wewe ni mshirikina. Hakuna siku umefanya ibada, maana umekuwa wewe unaabudia vilingi. Sasa leo umeenda huku, kesho kutwa waenda kule. Leo waenda huku, kesho kutwa waenda kule. Wewe ukiangalia kwenye mwili una mashale, umekoga midawa. Wewe ukiangaliwa wewe, yani mtihani mtupu ya akhi, mtihani mtupu. Lakini pia haujafanya chochote, unakufa, haujaacha hata kitanda kizuri cha kumrithisha mtoto wako au cha kuachia familia yako. Maanake pesa zako nyingi zinaishia huko. Pesa au lile ulilofanikiwa kupata ndo lile lile. Pana mwingine amefanikiwa kupata nyumba moja na gari moja, ulikuwa unaweza kuendelea, sio kuishia hapo, lakini pesa ndo zinaishia kwa watu wengine. Kwa hiyo be careful. Lakini pia wasaha na wito kwa watabibu ambao wananisikiliza, mashekhe, pia wanafunzi wenzangu wa tiba, wanafunzi kama mimi, tuhakikishe tunapojiwa na hizi kesi basi tuzichunguze kiundani, na kama hatuna elimu ya kuchunguza fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini pia kajifunze mambo yote huwa yanasomewa, isipokuwa wale wadogo wachache ambao wameshushiwa neema ya kuelewa moja kwa moja, lakini mambo huwa watu wanajifunza. Kwa haya machache ni kushukuruni wote, asanteni. Kadhalika nikukaribisheni katika WhatsApp yangu kwa maswali, lakini pia wenye kuhitaji majawabu, kadhalika msaada wa kitiba pia unapatikana. Asanteni.